Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na waombolezaji wenzangu, Mhandisi Mfugale ameacha alama kubwa kwa nchi yetu. Kwa takriban miaka 45 tangu mwaka 1977 amekuwa mtumishi wa serikali. Aidha, ameongoza TANROADS kwa takriban miaka 12 tangu mwaka 2009. Katika kipindi hicho ametoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu, hususan katika sekta ya miundombinu. Tumesikia hapa Injinia Mfugale kuwa ni baba wa madaraja, mabarabara, viwanja vya ndege, lakini alikwenda pia kwenye miradi ambayo haikuwa chini ya sekta yake. Lakini niseme mara ya mwisho nimeonana na Injinia Mfugale ni pale nilipotembelea daraja la Kigongo Busisi, daraja la JPM, na nilimkuta akiwa makini na amenipa maelezo ya kina kuhusu ujenzi wa daraja lile na matumaini yake jinsi ya kulijenga na kulikamilisha daraja lile. Bahati mbaya, tunachopanga wanadamu, Mungu hapangi hicho hicho. Amemchukua kabla matumaini yake kutimia. Lakini kama tulivyosikia, Mfugale pia alikuwa mjumbe wa timu za wataalamu wa serikali kwenye miradi ya kimkakati, kwenye bwawa na kwenye reli. Na hadi umauti unamkuta, alikuwa tayari ameshakamilisha michoro ya barabara ya mzunguko na njia 4 kule Dodoma pamoja na uwanja wa ndege wa Msalato. Hii yote inadhihirisha kuwa taifa limepoteza mtu muhimu sana. Ndugu zangu, hili libaki kama funzo kwetu kwamba ukibahatika kupata umri hapa duniani ni lazima uache alama. Leo tunamzungumza Mfugale kwa yote haya, nasi hatuna budi kufuata nyendo zake na kujitahidi kuacha alama popote na katika nafasi yoyote utakayokuwa. Kila mmoja wetu anapaswa kutumia fursa aliyopewa au kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu kuacha alama. Na mimi naamini endapo kila mtu ataishi maisha ya kuacha alama, nchi yetu itapata maendeleo kwa haraka. Kama alivyowahi kusema Mama Teresa kwamba kila mtu akisafisha nyumba yake au mbele ya uso wa nyumba yake, basi nchi nzima itakuwa safi. Alisema kwa lugha yake, if each one of us would only sweep our doorsteps, the whole nation would be clean. Wanafamilia, waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, nihitimishe salamu zangu kwa kuwashukuru tena viongozi wetu wa dini kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu Mhandisi Patrick Mfugale. Tunashukuru pia kwa mahubiri yenu mazuri, nami nataka niwahitimishe kwa kunukuu maneno matakatifu au nihitimishe kwa kunukuu maneno matakatifu kutoka kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 9 ambayo yanasema, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe. Maneno haya yakatufariji sisi sote na kutufanya imara katika kupokea msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu Patrick Mfugale. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pole.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.